Nahitaji kusielezea sasa kwa lugha ambayo wewe utapokea, akili zako siwe na matunda. Haleluya, haleluya. Wakolosai 1:27, hilo neno limetumika hapo pia, mysterion, mysterion. Hebu soma haraka kidogo nione. Wakolosai 1:27.
Kolosai
27.
1:27 inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii
Umesikia siri hii, ndio hiyo neno mysterion. Ehe.
katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Yes. Haleluya.
Amina.
Sasa kulingana na Waefeso, chenye kinatajwa kama siri ni nini? Ni Kristo ambaye ni nini? Ndani yetu, utukufu wa tumaini letu. So inamaanisha nesa nikazungumza in tongues, alafu nianze kumfunua Kristo kwa watu. Haleluya. Nafunua kile Kristo alifanya kwenye maisha yenu. Praise the name of living God. Andika pia Waefeso 3. Andika hiyo, usisome kwa sababu ya muda. Waefeso 3:3 mpaka 4. Kitabu cha Waefeso 3:3 mpaka 4. Neno mysteries, ile siri iko. Kuna andika Luka 8:10. Luke chapter 8 verse 10. Hebu soma Luke 8:10.
Luke 8:10. 8:10 inasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Kusijua siri. Umeelewa?
Yeah.
Aya, soma tu ya Waefeso 3:3 na 4. Tusome. Tusiaje kitu cha msingi hapa.
Waefeso 3:3 inasema hivi, ya kwamba kwa kufunuliwa,
Yeah. Kwa kufunuliwa. Ehe.
nalijulishwa siri hiyo,
Ona. Kwa kufunuliwa. Nalifanya nini?
nalijulishwa.
Nalijulishwa siri. So kinyume cha neno siri ni nini? Kufunuliwa. Haleluya.
Amen.
Narudia, kinyume cha neno siri ni kufanya nini? Kufunuliwa. Unajua kinyume cha neno hasira, furaha. Aende fanya utafiti. Unajua nimekuja kugundua kuna watu hawaelewi kinyume cha maneno kulingana na Biblia. Wanatumia akili kuweka kinyume pale. Alafu ukishafanya tu hivyo umeshakosea. So kinyume cha neno siri ni nini? Ni ufunuo, si ndio? Ni ufunuo. So Paul anasema alifunuliwa, alijaliwa ufunuo wa hiyo siri. Alafu anasemaje?
Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache.
Ehe.
4. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo.
So Paul anasema, unajua Paul anaposema msomapo, hana maana kusoma maandiko yake kimalenge tu. Ni kusoma kule kwa kuwekea umakini ile study ya ndani kuelewa ni nini Paul alikuwa anamaanisha. Haleluya. Haleluya. Ni ile study ya kweli. Si tu kusoma maandiko kama unasoma barua, ni kusoma kutaka kujua maana ya kile ambacho alimaanisha. Ule uelewa. Paul anataka mpate kuelewa. Maana anasema kwenye maandiko yake kuna vitu vya msingi sana viko ndani. Usiposoma kwa makini, usipofanya study, basi wewe umepotea hivyo. Haleluya. So, siri inawekwa wazi tu kwa ufunuo. Siri inawekwa wazi tu kwa ufunuo. Haleluya. 1 Corinthians chapter 2 6 na 8 na 9. Usome 6 alafu uruke usome 9.
Corinthians 2:6 inasema hivi. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Hiyo ni hekima ya kibinadamu. Ehe. Number 9.
Namba 9 inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Imagine. Wewe uoni waamini, so waamini wamepata kufunuliwa hiyo si?
Siri
Ona. Unajua hiyo siri tunapofanya study, unajua ufufuo wa Yesu Kristo ilikuwa ni siri katika mioyo ya watu. Wengi hawakuwahi amini, wengi hawakuwahi kubali. Na hata walipinga kwamba asifufuke. Wakaweka jiwe kubwa. Hata alipofufuka wakatumia uongo kwamba mseme wanafunzi walikuja kumuiba. Haleluya. Yaani mambo ambayo jicho, unajua by the Matthew, Yesu amefufuka, lakini watu hata Waisraeli leo wakiambiwa Yesu alifufuka bado wanashaka. Baadhi yao hawakubaliani na hizo kweli. Haleluya.
Hata anaweka tu vizuri mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasemaje?
Kama hata wangejua watawala
Yeah.
ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja,
Yeah. So anasema dunia hii. Hata anasema dunia hii. Nimekushika. Dunia hii. Na pronunciation ni nzuri. Dunia hii, dunia hii, dunia hii. Joshua hata somaji.
ambayo wenye kuitawala dunia hii.
Lakini
Nimesema ni dunia tu.
unajua kuna dunia na dunia. Dunia hii, dunia hii. Lakini unajua Joshua anaendelea, yeye anaendelea kuwa utofauti. Mshika akiongea maneno mengine, shika Margaret akiongea utaona kuna utofauti. Margaret bado ako tu kwenyewe ya nyumbani, dunia hii. Dunia hii. Soma tu, soma tu vile umesoma.
ambayo wenye kuitawala dunia hii
Hapa amesoma. Wow. Kamekaa sawa. Ehe.
hawaijui hata mmoja.
Hawaijui. So
Maana kama
Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
yes. Imagine. Maana sasa nyinyi mmesikia vizuri kwamba huyu Yesu Kristo atateswa, atakufa, lakini atafuka siku ya tatu. Mimi nitajitenga kukaa mbali kushiriki kwa kumuua. Lakini waliona haiwezekani. Huyu twatesa yeye tu, twaua huyu. Afufuke lini? Mwanadamu ameshai afufuke. Nani amfufue? Kwanza wekeni jiwe. Unajua unaona ukifanya, ukiangalia, unaona ile jiwe, waliweka jiwe kubwa, kuna mihuri waliweka. Na hizo mihuri kulingana na sheria ya Kiyahudi, ukikusa kifo unashtakiwa kifo. So waliweka makusudi, wakijua wanafunzi hao walijua hivi, obviously wanafunzi watakuja, waliondoa hili jiwe. Nataka munisikize, wataliondoa hili jiwe, wamuondoe, wamuipe, waseme amefuka. Sasa sikia, tunataka tumalize wanafunzi wake wote. Si maana hili jiwe ni kubwa, obviously lazima watafanya nini? Watashirikiana kuliondoa. So kama walikuwa mfano, walikuwa wanafunzi 12 ama 11 ama walikuwa 120, obviously watakuja wote, si ndio? Tunataka tu shikeni kila mtu mahali. So hao 11 nini 120 disciples tunawaangamiza. Maana ni sheria hiyo, haikuwa ati watapingana. Hiyo ni sheria ya kunyongwa. So wangenyongwa wote. Ndio unaona ufufuo wa Yesu Kristo, hakuna mtu, wanafunzi hawakushiriki kwenda kumsaidia kutoka. Si ni kweli? Yes. Ni utukufu wa Mungu, ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Kama ahadi yake alivyoahidi, atamfufua Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya. So hao walikuwa werevu, wakateka, wakaweka mihuri hizo alama kwamba wakija, hii sheria inasema yule atakusa. Unajua kulikuwa na walinzi. Yes. So wangekuja, wangeajiriwa, endeni na wapiganie simu asikuwa ndio, lakini waambiane, jamaa wamekuja. Wamekuja. Jipangeni sasa. Wamekuza.
Kulikuwa na njia ya mawasiliano, wangewasiliana.
Wangewasiliana na wangewawa wote, lakini ashukuriwe Mungu.